Mtazamaji wa Global TV Online, habari zilizotufikia hivi punde. Mbunge wa viti maalum CCM mkoa wa Manyara, Martha Umbulla, amefariki dunia katika hospitali ya HCG Mumbai, India, alikokuwa akipatiwa matibabu. Kifo cha mbunge huyo aliyezaliwa Novemba 10 mwaka 1955 kimetangazwa leo Alhamis Januari 21 mwaka 2021 na Spika wa Bunge la Tanzania Job Ndugai, ambaye amesema mbunge huyo amefariki dunia jana Jumatano Januari 20. Nikimnukuu Spika wa Bunge Job Ndugai anasema kuwa nimepokea kwa mshtuko na masikitiko makubwa taarifa za kifo cha Martha Umbulla. Natoa pole kwa familia ya marehemu, ndugu, jamaa, wabunge na wananchi wa mkoa wa Manyara. Mwenyezi Mungu awape moyo wa uvumilivu na subra katika kipindi hiki kigumu. Ameongezea kuwa ofisi ya bunge kwa kushirikiana na familia ya marehemu inaratibu mipango ya mazishi na taarifa zaidi zitaendelea kutolewa. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi, amina. Katibu wa Chama cha Mapinduzi mjini Babati, Faisal Dauda, pia amethibitisha kutokea kwa kifo cha mbunge wa viti maalum mkoa wa Manyara, Martha Umbulla. Katibu wa Chama cha Mapinduzi mjini Babati, Faisal Dauda, pia amethibitisha kutokea kwa kifo cha mbunge wa viti maalum mkoa wa Manyara, Martha Umbulla. Taarifa hiyo ambayo katibu wa CCM mjini Babati ameipakia katika ukurasa wake binafsi wa Facebook haijaeleza chanzo cha kifo chake. Martha Umbulla amekuwa mbunge wa viti maalum mkoa wa Manyara zaidi ya miaka 10, ambapo hadi anafariki alikuwa mbunge wa viti maalum katika mkoa huo. Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi, amina. Naitwa Mercy Macha wa Global TV.